Danieli sura ya 5. Danieli, kitabu cha nabii Danieli. Si mnajua Danieli ni mtu apendwaye. Ule mstari sura ya 5, ule mstari wa kwanza tutasoma pale. Mstari wa kwanza, Danieli sura ya 5. Naomba wapatieni wageni viti, afadhali nyinyi wenyeji mkakosa. Alafu wale watoto waweka kwenye viti, hebu watu wazima wakae. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kwenye daladala, hata mwanafunzi unalipa 200, lakini mtu mkubwa akiingia umpishe kiti, ndio heshima ya Watanzania. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli sura ya 5. Nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Belshaza, eneo lingine wameandika Belteshaza. Mfalme aliwafanyia wakuu wake elfu karamu kubwa, akanywa divai mbele ya elfu hao. Huyu ni mjukuu wa mfalme Nebukadreza. Haleluya. 2. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. 7 anasema mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Nitaomba. Unaweza kuinamisha kichwa chako. Mungu wa utukufu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakuinua kwa sababu wewe ni mkuu, unastahili kupewa sifa na utukufu. E Bwana, asante kwa ajili ya saa hii. Mungu wetu, tunakuinua kwa sababu unastahili kuinuliwa, maana wewe ndiye uliye juu kuliko mbingu zote. Asante Yesu uketie juu ya kiti cha enzi. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi kwa jina la Yesu Kristo na kuomba, nipatie kibali tena nisimame kwa ajili ya kufundisha neno hili. Roho Mtakatifu uniongoze, unijalie hekima ya kufasiri na kuweza kutafsiri maneno yanayoleta usahihi zaidi.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa uzima, nimeomba na kushukuru. Amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Nadhani yale maneno yaliyoandikwa, mnafahamu, baadaye yakaja yakatamkwa pekee, ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sitaki kufundisha habari ya Mene Mene, Tekeli na Peresi, bali hapa ni hivi. Nebukadneza hapa wameandika baba yake, lakini historia ya vitabu inazungumzia huyu ni mjukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati huo Nebukadneza, Israeli, siku za mfalme alikuwa anaitwa Hezekia, ndizo siku ambazo mfalme Nebukadneza alivichukua vyombo vya patakatifu vya Bwana. Unajua Nebukadneza wakati huo alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, alikuwa ni mfalme mwenye mamlaka, mwenye kuogofya, mwenye ukali, mwenye utisho. Kwa hiyo anapokuja katika miliki fulani, maana yake yule mwingine lazima atetemeke. Kwa hiyo Hezekia alitetemeka mbele ya Nebukadneza. Kosa alilofanya Hezekia ni kwamba ni kwenda kumuingiza katika nyumba ya hazina vinakowekwa vyombo vitakatifu vya Mungu, vyombo ambavyo havikutakiwa vitumiwe na mtu mwingine yoyote isipokuwa na makuhani. Haleluya, haleluya. Kwa ajili ya hofu ya Nebukadneza, kwa ajili ya hofu ya yule mfalme, yamkini ya kwamba labda hasira ya mfalme isiwe juu yake, akamuingiza. Unajua sio kila mtu wa kumwonyesha siri yako. Haleluya. Sio kila mtu wa kumwambia siri yako. Kuna mambo ambayo yanakupasa yabaki kuwa siri yako mwenyewe. Haleluya. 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 Nafundisha habari ya ninyi, sisi, mimi, wewe kuwa ni vyombo vitakatifu vya Bwana. Haleluya. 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 Na karibu vyombo vyote vilivyokuwa vinatumika katika Mungu vilikuwa vimewekwa wakfu. Neno wakfu maana yake ni kwa ajili ya Bwana, yaani havitumiki kinyume na Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndiyo maana hata sisi kabla hatujafanyika kanisa, kabla hatujafanyika wana wa Mungu, cha kwanza tunaenda kutakaswa kwanza. Na ndiyo maana tunaenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sababu kubwa ni kwamba tukapate ondoleo la dhambi, kwamba tukaoshe dhambi zetu, kwamba tukatakaswe, maana tulikuwa najisi, tulikuwa watu wachafu. Sasa Bwana anataka atutumie, Bwana anataka atuweke wakfu, Bwana anataka tuwe watu wake, tuwe watu wa miliki yake. Kwa hiyo ni kwamba kwa kuwa tu wachafu, kwa kuwa tu najisi, lazima tuende tukaoshwe, tuende tukatakaswe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo hapo sasa unapata nafasi ya kuliitia jina la Bwana, unapata nafasi ya kulihubiri jina hilo, unapata nafasi ya kutamka matakatifu, unapata nafasi ya kupaingia patakatifu, unapata nafasi ya kumhimidi Mungu. Haleluya. Maana sifa zinawapendeza wanyofu. Kwa kabla Ya kuwa mnyofu hata uimbeje. Ndio maana leo kuna watu wanaimba sana wakidhani kuimba sana ni kuokoka. Haleluya. Na ndivyo ilivyo leo kwamba kila mtu leo anaenda kwenye kuimba akifikiri akiimba nyimbo za Mungu, au sio wote wanaoimba nyimbo za Mungu kama mnazosikia kwamba ni wakfu kwa Bwana, kwamba wameokolewa, kwamba wameoshwa dhambi zao, kwamba wametakaswa. Wengine wanaimba tu kanuni ya ulimwengu ya kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Belshaza alipoanza kunywa, haleluya, si unajua kileo kikishaingia ndani ya mtu kinamgeuza ufahamu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akakumbuka kuna vyombo vya dhahabu ambavyo vilitolewa Yerusalemu katika hekalu la Mungu, vilitolewa. Sasa avitumie ili ajitukuze mbele ya wageni walioko mbele yake. Haleluya. Wakavinywea na masuria. Si unajua masuria? Masuria kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili kizuri masuria. Vimada. Haleluya. Au hawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wake zake wakanywea na mahawala wakanywea. Bwana Yesu apewe sifa. Na makuhani waliokuwa wakiabudu miungu, wametaja pale, wakaisifu miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya miti na miungu ya mawe. Kwa hiyo kitendo Mungu alipoona wanaisifu miungu hiyo, kitanga kikafanyaje? Kikaja kwenye ukuta kama hapa. Yaani anaona tu hiki hapa ndio kinaandika. Hivi wewe uone mtu, maana mtu anapoandika lazima mtu awepo. Yaani mkono uonekane katika umbo la mtu. Hata kakitanga tu peke yake haka ndio kanaandika kwenye nini? Si uchawi huo? Si mapepo hayo? Si majini hayo? Si uganga huo? Kwa hiyo ndio maana akafanya kakitanga kanaandika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kakitanga maana yake ni haka. Haka. Kakipande haka. Ndio sasa kama kwenye ukuta, umbo la mtu halipo. Kameshika kalamu ndio kanaandika. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sasa vile vyombo vinawakilisha nini leo? Vile vyombo vinawakilisha wana wa Mungu, vinawakilisha kanisa, vinawakilisha wateule wa Bwana. Haleluya. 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 Ngoja tusome ili uelewe. Ili uelewe. Timotheo sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 20. Unasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Lakini nataka nikufundishe hapa mstari wa 21 na wa 22. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho. Haleluya. Nitulie hapo kwanza. Haleluya.
Amen.
Tumeona vile vyombo kule kwa Danieli sura ya 5. Vile vyombo vilitengwa. Haleluya. Vilitakaswa. Vilikuwa ni special kwa ajili ya matumizi ya Bwana, kwa ajili ya matumizi ya patakatifu. Haleluya. Haleluya. Havikuwa vyombo vya kutumiwa na mtu mwingine yoyote. Na ndio maana makuhani walipokuwa wakivitumia vyombo vile, vilikuwa vinaoshwa, vilikuwa vinasafishwa, vinabaki ndani ya hekalu huko huko, havitoki nje. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vilikuwa sio vyombo vya matumizi ya nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya Bwana tu. Na Belshaza akavichukua akavileta kwenye matumizi tena mbele ya miungu. Haleluya.
Amen.
Sasa vile vyombo vya kule katika Torati, vile vyombo leo katika kanisa ni wateule, ni Wakristo, ni watu waliokombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kama mtu amejitenga na hao, hawa kina nani? Amekuwa chombo cha kupata heshima.
Amen.
Haleluya. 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 Kwa hiyo wewe umetengwa na hao watu gani? Watu ambao hawajasafishwa, watu ambao hawajaoshwa, watu ambao bado wako dhambini, watu ambao bado wako kwenye miungu, watu ambao bado wako duniani, watu ambao ni washerati, watu ambao ni wachawi, watu ambao ni waganga, watu ambao ni walevi, watu ambao ni wagomvi, watu ambao ni wazinzi, watu ambao ni washirikina, watu ambao hawafai, watukanaji, wakorofi, watu ambao hawastahili. Umetengwa, umechaguliwa wewe, umetolewa kule. Haleluya! Ili uwe chombo cha kumfaa Bwana, ili uwe chombo kilichotakaswa, ili Bwana akutumie anavyotaka. Haleluya! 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 Kwa hiyo wewe sio mali ya miungu, kwa hiyo wewe sio mali ya dunia, kwa hiyo wewe sio mali ya wazazi, kwa hiyo wewe sio mali ya nchi hii. Wewe ni mali ya Kristo, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Yesu. Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe safi, lazima uwe safi. Haleluya, haleluya. Umetengwa, mwambie jirani yako umetengwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama umetengwa, Bwana anasema uwe chombo cha kupata heshima. Maana kabla hujaokolewa haukuwa na heshima mbele za Mungu. Mungu alikudharau, Mungu alikuona si kitu, ulikuwa una maana. Lakini leo ndio maana kibao kimegeuka. Unapookolewa, haleluya, unapookolewa Mungu anakupa heshima na dunia inakudharau. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kwamba hata kama unadharaulika na wanadamu leo, na ndugu zako leo, na baba yako leo, na mama yako leo, na kaka yako leo, na rafiki zako leo, haleluya, wale uliokuwa unachangudoa pamoja, mliokuwa mnavuta bangi pamoja, mliokuwa mnafanya uchawi pamoja, hata kama nakudharau, acha wakudharau, lakini wewe umepata heshima mbele za Bwana. Umepata heshima, umepata heshima, umepata heshima. Haleluya! Mbingu zinakujua, malaika wanatembea na wewe. Mungu amekuwekea malaika wakuhudumie, wakufuatilie maisha yako unapoingia, unapotoka. Haleluya! Ndio maana kibao kinageuzwa leo. Wachawi wao, alafu nakwambia wewe ndio mchawi sana, maana wamekuja wameshindwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini ili heshima hiyo ubaki kuwa nayo, unatakiwa kutunza, unatakiwa kutunza, unatakiwa kutunza. Haleluya! Ngoja nikwambie, Nebukadneza alivichukua vile vyombo lakini hakuvigusa. Nebukadneza alivichukua vile vyombo, haleluya, pamoja na Waisraeli wakaenda kule Babeli, lakini vile vyombo aliviweka mahali pa utukufu, aliviweka mahali, hakuvigusa, hakuvitumia, kwa sababu alijua Mungu wa Israeli ni mkali. Alijua Mungu wa Waebrania sio Mungu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia inatuambia awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho lake. Haleluya. Bwana amekuleta ndani ya kanisa, ambaye kanisa ni nyumba ya Mungu, ili ukae nyumbani mwa Bwana, ili utunzwe, asiwepo mwenye kukugusa, asiwepo mwenye kukugusa. Haleluya. Endelea kuwa safi, endelea kujitakasa, endelea kujiosha, endelea kujitengeneza, endelea kujitambua kwamba wewe ni wa thamani. Acha kujishusha, acha kujiporomosha. Haleluya, haleluya. Unaona, Belshaza akaingia akavichukua vile vyombo, kwani baba yake alikuwa ni mjinga? Haleluya. Baba yako anaheshimu mambo ya Mungu, baba yako anayapenda mambo ya Mungu, ni mjinga yeye? Baba yako ameokoka, ni mjinga yeye? Baba yako yupo kanisani, ni mjinga yeye? Haleluya, haleluya, haleluya. Umwabudu Mungu wa baba yako, lakini si kila baba na Mungu wa kweli. Baba ambaye hamjui Yesu kuwa ni Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini wewe kama unamjua, mgeuze baba yako. Maana Luka 1 inazungumza 16, 16, 17. Maana roho ya mwana, roho ya watoto itageuza wazazi wao. Haleluya. Ukisoma ile habari ya Yohana kwamba Yohana alikuja sababu ya kwamba mioyo ya watoto iwageuze wazazi wao na mioyo ya wazazi iwageuze watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ndio maana nakuta Petro na Yohana na wale mitume 12 walikuwa ni watoto ndani ya Israeli, lakini ndani ya Israeli walikuwa ni watoto. Angalia, waliwageuza baba zao wamgeukie Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana mioyo ya watoto itawageuza wazazi wao na mioyo ya wazazi itawageuza watoto wao. Kwa hiyo ina maana kwamba kama unamjua Yesu, kama unampata Yesu, maana yake ni kwamba hivi, haleluya, umepata heshima, upo kwenye heshima. Kama kuna mahali pa heshima, kama mahali pa maana, kama ni mahali palipo bora, unapenda kumkaribisha kila mtu, unapenda kumwambia kila mtu twende nyumbani. Haleluya. Kama nyumbani kuna chakula, kama nyumba yako ni nzuri, kama unavaa vizuri, kama unalala pazuri, kama una furniture nzuri ipo ndani, unapenda kila mtu aje aone. Wakati mwingine si kwamba watu wote wanakaribisha wageni nyumbani, kwamba wanawapenda wageni, wanataka waje watukuzwe tu katika vitu walivyo navyo vinapoonekana. Haleluya, haleluya. Maana yupo mtu wa kuwasifia, anataka tu kwamba mtu akija hebu tutembee kidogo, anamzungusha nyumbani, nyuma ya nyumba, wakati mwingine hata ndani ya chumbani kabisa anaweza kukupeleka. Ah, fulani bwana, ukija nyumbani kwake anakupeleka mpaka chumbani. Hawezi kupeleka chumbani kama kuko ovyo ovyo. Haleluya. Atakupeleka chumbani kama chumbani kuko safi, kuna kitanda lizuri, magodoro ya Kimisri yenye maria, yenye pundamilia, alafu kuna zulia safi, kuna sofa nzuri, kuna kochi la kukalia liko pale ndani. Haleluya. Kuna system music uko pale ndani, kuna TV iko pale ndani, au kuna kompyuta iko pale ndani. Lakini pia hata kwenye ukuta amepamba mapambo mazuri. Kwa ndio maana nakuleta, kukiwa ovyo ovyo hawezi akakuingiza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri Kama wewe ni chombo cha kupata heshima, sio heshima ya kuvaa suti tu kama mimi. Uwe na heshima kila mahali pako paonekane pana heshima kila mahali, hata kiatu chako kionekane kina heshima. Haleluya! Hata nguo yako. Ndio maana siku ile nikasema msipende sana kununua mitumba. Hata kama ni mtumba, nunua ule wa bei. Usinunue vya sakura sakura vile vilivyokunjana kwa nunua kutundua juu. Haleluya! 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 Ndio siku moja na wewe unamleta kuku na kula mezani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio dagaa tu kila siku, mchicha, sijui tembele. Siku moja na wewe unainuka uangaze. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sio unavaa vizuri tu ukiwa ukija kanisani, hata huko nyumbani uvae vizuri, maana watu watakuheshimu kwa mavazi yako, watakuheshimu kwa maneno yako, watakuheshimu kwa ibada yako, watakuheshimu kwa utanashati wako, watakuheshimu. Haleluya! Uwe chombo cha kupata heshima, uwe chombo cha kupata heshima, uwe chombo cha kupata heshima, uwe chombo cha kupata heshima. Haleluya! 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 Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni chombo cha Bwana. Haleluya! Ndio maana watu wengine hawaelewi. Wakinitazama wanasema lile jamaa limesoma sana lile. Wakitazama zamani tukiwa kule kunafikiri mimi nafundisha chuo kikuu. Kila mmoja anaeleza vya kwa sababu napiga pamba. Haleluya! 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 Sifugi mandevu mimi nanyoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nifuge ndevu kwani mimi mbuzi? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatufugi manywele kwani mimi ni rasta? Sisi ni wana wa Mungu Bwana. Biblia inasema watapunguza nywele zao, watakata na kucha zao. Wewe umeokoka, una makucha marefu, wewe ni ndege. Wewe ni ndege wewe? Unafuga makucha marefu, wewe ni ndege? Haleluya. Yule ndege anayekula mizoga unamjua ni nani? Tai. Hivi tai kama hana makucha anaweza kubeba mizoga? Sasa wewe ni tai wa kubeba mizoga? Haleluya. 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 Lazima uwe na heshima. Kila eneo uwe na nini? Ndio maana ukitembea njiani, ukitembea barabarani, sikiliza nikwambie, ukitembea barabarani, kitu cha kwanza anaanza kukupiga tochi usoni, yani kichwani, halafu anakuteremsha mpaka chini, yani aone usoni ukoje, usoni umejipambaje, unapendezaje. Anakuleta kwenye mavazi, halafu anakuleta chini kwenye kiatu. Haleluya. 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 Lakini sisi hatutazami ili tutongozwe, hatutazami ili tuwatongoze. Tunatazama kwa ajili ya kutukuza utukufu wa Mungu wako. Haleluya! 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 Wayatazamapo matendo yako wamtukuze Mungu wako. Haleluya! Lazima unapokaa, unapotembea popote, Mungu wako ainuliwe, atukuzwe Yesu huyo. Unamtukuza nani? Ndio maana Belshaza alipokuwa akaitukuza miungu, miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya mawe, miungu ya miti, kitanga kikaja. Kisije kitanga kikaja, kitanga kikakuandikia message. Haleluya, haleluya. Maana siku hizi kitanga utakiona, bali kitanga cha leo ni simu. Hala kimessage kitakuja, mpendwa, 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 hapo mpendwa, hapo mpendwa, hapo mpendwa, hapo mpendwa, hapo mpendwa. Haleluya, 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 haleluya. Na kitanga kingine ni mahubiri kama haya.
Mahubiri ya namna hii nisingekaa.
Tumepewa ili tuwaandike kwenye mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mchungaji Ndio maana Biblia imewaambia watiini wanaowaongoza, maana hao ndio watakaotoa hesabu. Kwa hivyo unaweza kutoa hesabu bila kuandika. Kwa hiyo mchungaji anaandika. Haleluya. Haleluya. Baadhi yenu pengine mnavema halafu na kipande cha X kule juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine mnakavema kadogo. Sisi mwalimu wetu bwana alipokuwa ukifanya vizuri anakupigia vyema mpaka mwisho wa karatasi. Haleluya. Haleluya. Yaani si kwamba ana hasira bali amefurahishwa. Haleluya. Haleluya. Mfanye Bwana Yesu afurahi na pamoja na wewe, lakini na kanisa wenzako wafurahi pamoja na wewe, lakini na mchungaji afurahi pamoja na wewe. Usifanye wenzako kuhuzunika, usiwahuzunishe wengine. Usiwe Belshaza. Mwambie jirani yako, toa roho ya Belshaza. Haleluya. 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 Usitukuze miungu, tukuze Bwana Yesu. Yesu ni Mungu mkuu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Baba wa milele. Yesu ni Bwana wa utukufu. Yesu ni mfalme wa utukufu. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni Bwana wa Bwana. Ni Mungu aliye juu ya mambo. Haleluya. Wapende wasipende, Yesu ni Mungu mkuu. Wakubali wasikubali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Oh, hallelujah.
Angalia sasa ule mstari unaofuatia unasema, ile Timotheo wa pili mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Kwa hiyo sababu ya kufinyanga, sababu ya kutengeneza, kwa sababu ya kusafisha, ili uwe chombo kinachomfaa Bwana. Mwambie jirani yako, wewe unamfaa Bwana? Unamfaa? Unajua kumfaa? Hivi mtoto anayemfaa mzazi wake anakuwa wa aina gani? Anatii, anasikia, anatumika, ana nidhamu, ana adabu. Haleluya. Hafichi mambo mabaya kama Yusufu. Wandugu zake walikuwa wanafanya mambo mabaya, akaenda kuambia kwa wazazi wake, wakamchukia. Bora wakuchukia, lakini unasema ubaya wao. Ukificha ubaya wao, na wewe afichaye dhambi atafanyaje? Hatafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeokolewa sisi, hatutaki kufichiana madhambi. Dhambi ya kuikemea. Lazima umuonye ndugu yako, badala ya kumnung'unikia moyoni. Wewe ukipata jambo ukisikia, mfuate moja kwa moja, mwambie mpendwa, peleka kile kitanga. Haleluya, peleka kile kitanga. Bwana Yesu apewe sifa. Peleka kitanga. Chombo, uwe chombo cha kumfaa Bwana. Nauliza swali, unamfaa Bwana? Anafurahi juu yako? Unamwinuaje? Unamtangazaje? Je, matendo yako akutazamapo anafurahia? Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Kama Bwana afurahi, hutaziona nguvu, utakuwa ni mtu wa kuonewa. Lakini kama kweli Bwana anafurahi juu yako, hakuna atakayeinuka juu yako wewe kukuonea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ndio maana Mathayo 11, Mathayo 5:11 inasema hata kama ni kwamba watawanenea ni maneno ya kuwa kama ni kama mtu mwongo, ni kama kitu cha uovu, wakati wewe sio kweli. Sikiliza, hata kama watakuzushia, hata kama watatunga hila, hata kama watapanga mikakati yao yote ile, Bwana Yesu apewe sifa.
Kama sio kweli, kama unayonena sio kweli, Biblia inasema furahi. Hata kama mimi nahubiri ukweli, alafu kuna mtu anachukia kwa ajili ya ukweli huo, mimi nafurahi. Haleluya. Kwa sababu sio wote watakaokubali, sio wote watakaoamini. Mambo ya imani ni kuwahusu walioamini. Haleluya. Kwa asiyeamini atayakataa, atayapinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani Yesu hawakumpinga? Alikuwa ni muongo, alikuwa ni mjanja, alikuwa anasingizia, alikuwa anaropoka tu, sio anasema ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walimkubali. Wangapi waliomwamini? Anaenda mbinguni siku hiyo amebaki na wanafunzi 120 tu. Unajua Yesu alikuwa na wafuasi wangapi kabla hajapaa mbinguni? Muulize jirani yako, alikuwa na wafuasi wangapi? Muulize jirani yako kama mnasoma Biblia. Alikuwa na wafuasi wangapi Yesu? Alikuwa na wafuasi 7,000. 7,000. 7,000. Mwambie jirani yako 7,000. Haleluya. 7,000. Baadaye wakaja 5,000. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sikiliza, kuna wafuasi na wanafunzi. Lakini wanafunzi mpaka anawaacha wako 120. Sasa kokotoa wewe mahesabu yako toka 7,000 mpaka 120, wangapi waliokuwa wamejipruni wangapi? 7,000 mpaka 120.
Ehe. Ehe. Some mahesabu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo si lazima wote wakukubali. Wewe kiamini ulichokiamini na ukisimamie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe wanakubali au wanakataa, lakini wewe uwe chombo cha kupata heshima, kiwe uwe chombo cha kumfaa kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo. Haleluya. Kwa hiyo wewe umetengenezwa kwa kila kazi iliyo. Kazi iliyo njema ni ipi ambayo Bwana amekutengeneza wewe? Ipi? Kazi gani umfanyie ambaye ni njema kwa Bwana ni ipi? Mwambie jirani yako, ni kazi gani njema ambayo Mungu anataka wewe umfanyie? Sio kuja kanisani tu kila siku. Je, unawalisha wengine hiyo imani yako? Una mbebeo mgongoni? Nani unaingia naye kanisani? Nani umemwongoa? Kama wewe kweli unajua imani, kama wewe kweli umefurahia imani, kama kweli umefunuliwa akili zako na maandiko unayajua, nani wewe ambaye unamweleza habari? Haleluya. Ili Bwana aonekane unamfaa. Nani? Sio umeokolewa kwa hiyo kupiga umbea. Umbea huko kanisani. Haleluya. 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 Umbea kanisani kwa watakatifu hakuna umbea. Tumeitwa kwa kumfanyia Bwana kazi. Kazi gani unamfanyia? Angalia 22. 22. 22 nasema hivi. Haleluya. Nikirudia kile kipengele cha 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Unaona? Kujitenga na hao. Utakuwa chombo cha kupata heshima. Kujitenga na hao. Nani hao? Akina nani hao? Nimekuambia kwamba ni akina nani. Nadhani ulisikia. Haleluya. Mwambie jirani yako umejitenga. Mimi nimejitenga na hao. Haleluya.
Mwambie jirani yako, mwambie mchungaji amenitenga na hao. Haleluya. Natafuta kupata nini? Heshima. Ni kweli. Haleluya. Panasema hivi, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa na kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. 22 sasa. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Hapo ndio patamu sasa. Sehemu kubwa wote tulioko hapa, karibia wote ni vijana tu hapa. Ukitoa watu wawili zaidi, ukimtoa Agata na ukimtoa Merina, na anayefuatia kidogo kwa mbali Martha. Martha mama Kami, sio Martha Steven. Haleluya. Haleluya. Hata mimi bado kijana. Usiangalie hiki mvi. Nimezeeka kichwani kwenye nywele, lakini kwenye umbo ni handsome. Haleluya! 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 Kwa hiyo mambo usinikimbie, bado mimi handsome. Bwana Yesu, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Biblia inasema lakini zikimbia tamaa. Mnazijua tamaa za ujanani? Hizo ndizo zinazosababisha mshindwe kumfaa Bwana. Tamaa za ujanani. Lakini sasa umeshatakaswa. Hapa anasema zikimbia tamaa za ujanani, ukafuate haki. Hebu tusome wote kwa pamoja. Huu mstari wa 22. Tusome kwa pamoja. Basi. Lakini zikimbia tamaa za ujanani ukafuate haki. Kila lisilo la haki ni dhambi. Kwa hiyo kanisani unafundishwa ulijue lipi haki yako wewe kufanya na lipi sio haki yako. Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Nebukadneza aligundua vile vyombo vilikuwa ni vyombo vya patakatifu, vilikuwa ni vyombo kwa ajili ya Mungu. Aligundua kwamba Mungu wa Israeli hana ushirika na miungu. Haleluya. Hana ushirika na miungu ya kipagani. Pamoja kwamba Nebukadneza alikuwa ni mpagani, ndivyo hata ilivyo leo. Pamoja kwamba wako watu ni wapagani, si kwamba hawajui mambo matakatifu. Ndio maana hata wewe unakuta wakikuona umefanya mambo wayafanyayo wao, wanakuambia lakini ndugu, haya unayafanya kwako hayafai. Haya tuachie sisi Bwana, lakini wewe umeokoka. Utadhani kwamba wao wako kanisani halafu wao huko duniani. Kwani hawawaambii? Hawasemi? Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua wewe hufai kwenye ibada za mizimu, wanajua. Haleluya. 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 Wanajua kabisa. Wanajua tabia hii haifai, wanajua. Wakikujua wewe umeokoka, ukivaa mwanamke, ukivaa suruali, watakwambia hivi, na nyinyi kanisani kwenu siku hizi wanafundisha kuvaa suruali, eh? Wanauliza, wanajua. Kwani Biblia si ya kila mtu hii? Si watu wanasoma mle ndani? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukijifanya unajua, kuna kadudu kamoja wanakaita kainzi. Haleluya. Kanafanya hivi. Kama unaifanya unazijua za hapa, sisi tunajua za hapa. Si ndio kanafanya? Si ndio?
Kana tabia anafanyaga hivi. Yaani ya huku anajua na ya huku anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri tu unajua wewe peke yako. Kuna ambao wanaojua. Haleluya. Ila wewe unatakiwa ujue zaidi. Lakini ufuate nini? Haki. Lakini anasema ufuate haki, ufuate na nini? Na imani. Unajua imani? Eh? Imani yako unaijua? Tunaamini nini? Sema kwa sauti, unaamini nini? Ehe. Wote mmenyamaza. Imani, ukaifuate imani. Unaijua imani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niruke hapo. Twende Kolosai sura ya kwanza. Naruka hapo na kwenda Kolosai sura ya kwanza. Fungua Kolosai. Mstari wa 23. Kolosai sura ya kwanza. Mstari wa 10 na mstari wa 23. Panasema, tunasoma kwa jina la Yesu. Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi. Haleluya. Oh. Msingi mnaujua? Eh? Ngoja niwaambie wote, kila mmoja ajue msingi. Haleluya. Korinto wa kwanza sura ya 3, tujue msingi, alafu nitakueleza kidogo. Namaliza sasa hivi hapo. Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 10. Korinto wa kwanza, andika sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Unasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu. Kwa hiyo mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi. Kwa hiyo msingi huo ni nani? Haleluya. Sasa msingi wa Yesu ulikuwa ni nini? Mungu ni mmoja. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mmoja. Walimuuliza Yesu, Mwalimu, amri ipi ya kwanza kuliko zote? Akamwambia ya kwanza ndiyo hii. Marko 12:28. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana, nawe umpende kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa roho yako. Na ya pili katika hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo tabia za wanadamu zipo kwenye hizo amri mbili. Haleluya. Kumpenda Bwana Mungu wako na kumpenda jirani yako kama Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Bwana Mungu wako utaabudu miungu. Ukimpenda Bwana Mungu wako utadumu katika utakatifu. Ukimpenda Bwana Mungu wako, haleluya, utaenda kwa waganga. Ukimpenda Bwana Mungu wako Hutaenda kupigia magoti makaburi. Kimpenda Bwana Mungu wako, haleluya, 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 hutajichanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama unampenda jirani yako, hutamwibia. Ukimpenda jirani yako, hutafanya uzinzi. Ukimpenda jirani yako, hutafanya usherati. Ukimpenda jirani yako, hutasema uongo. Kwa sababu ili uweze kusema uongo lazima mtu awepo. Haleluya. Ili uweze kuiba lazima kiwe cha mtu. Haleluya. Ili uweze kuloga lazima mloge mtu. Haleluya. Huwezi kufanya uchawi kama watu hawapo. Haleluya. Hata thamani ya majini haitakuwepo. Hata thamani ya wachawi haitakuwepo. Wachawi watakuwepo sababu watu ambaye ndio jirani yako hutamloga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Jirani yako hutamwibia. Kama unampenda jirani yako hutampiga. Kama unampenda jirani yako hutamsingizia. Kama unampenda jirani yako hutamsengenya. Haleluya. Haleluya. Hivi bila mtu utasengenya? Utamsengenya nani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, unampenda jirani yako kama nafsi yako? Na ndio maana kwamba kuna nani hapa anapenda kupigwa? Eh? Eh? Nani anapenda apigwe hapa? Nani hapa anapenda aseme vibaya? Eh? Nebukadneza maana yake alimpenda Mungu kuliko Belshaza. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka Biblia inamwambia, Mungu anamwambia Nebukadneza ni mtumishi wangu. Eh? Lakini alikuwa ni mpagani. Alikuwa ni mtumishi kwa ajili ya kuwanyosha Waisraeli. Sawa? Kama wewe unyosheke ndani ya kanisa, Mungu amekuwekea mtu huko nje atakunyosha. Tunamchezea mchungaji ni mpole, hawezi kunyosha mkono wake hivi. Atakuletea rebound aliko huko nje. Itakushughulikia kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo msingi wetu ni Yesu. Sasa Yesu anafundisha nini? Yesu anasema katika Torati ilisema hekalu ilikuwa ni nyumba, si ndio? Eh? Leo Yesu anasema hekalu ni nini? Eh? Si ndio miili yetu ni hekalu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyombo vilikuwa ni vya dhahabu, si ndio? Lakini leo vyombo ni nini? Ni sisi, ni wewe. Kwa hiyo wewe ni dhahabu ya Mungu. Sawa? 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 Wanadamu leo wanaipenda dhahabu duniani, si ndio? Lakini dhahabu ya Mungu duniani ni Mkristo aliyeokolewa. Mwambie jirani yako umeokoka? Umebatizwa kwa jina la Yesu? Unajua Yesu kuwa ni Mungu? Unajua viumbe vyote vinapiga magoti kwa jina lake? Haleluya. Amesema hata kama utakataa kupiga magoti leo, lakini iko siku kila goti linafanywaje? Kwa jina la nani? Sasa jiulize, Yesu ni nani? Haleluya. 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 Aliyeandika kile kitanga kule kwa Belshaza mnamjua? Eh? Eh? Nataka mjue kiuhalisia. Aliyeandika kile kitanga kule kwa Belshaza mnamjua? Eh? Mnamjua? Ni nani? Ni Yesu yule. Yesu ni Bwana na Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo kabla hajakuwa katika mwili alikuwa Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anayekufuatilia wewe ni nani? Roho wa nani anayekufuatilia? Tunapokea roho wa nani? Tunasikia maneno ya nani? Tunamwamini nani? Tunamtukuza nani?
Tunamwimbia nani? Tunamwabudu nani? Tunamtumikia nani? Tunamuomba nani? Tunamwita nani? Tunamlilia nani? Tunakemea mapepo kwa jina la nani? Haleluya! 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 Na dhambi inatolewa kwa jina la nani? Umebatizwa kwa jina la Yesu?
Aha.
Utatoaje mapepo kwa jina la Yesu alafu hutaki kubatizwa kwa jina la Yesu?
Ehe. Maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu unasema mimi ni chombo cha nani wewe? Nani amekufanya wewe kuwa chombo? Eh? Nani amekutakasa? Tunatakaswa kwa jina gani? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata utamwimbiaje Yesu nyimbo nyingi huko, halafu unakubali kuamini Yesu ni Mungu? Unakubali, hukubali kubatizwa kwa jina la nani? Sasa unamtukuza nani?
Aha.
Haleluya. Kanisa ni la nani? Haleluya. Haleluya. Kanisa ni la nani? Yesu. Kanisa ndio mwili wa nani? Mwili wa Yesu duniani, si ndio? Haleluya. Ule mwili ulikuwa una majina mangapi? Jina gani tulopewa? Kwa hiyo sisi ni warisi. Si ndio? Kwa hiyo sisi ni warisi. Tumelisi jina la Baba. Hivi mtoto gani atakataa jina la babake? Haleluya. Wewe unaitwa nani? Adolf nani? Kamilisha. Ukiitwa Adolf utaeleweka bwana. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Andrew Ambrose. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Eh? Maana ni mtoto wa Nicholas. Eh? Wewe unaitwa nani? Mtoto wa Gervas. Wewe unaitwa nani? Mtoto wa Charles. Wewe ni mtoto wa Ambrose. Wewe ni mtoto wa Gervas. Wewe ni mtoto wa nani? Unaona? Kwa hiyo Onesimo yuko wapi leo? Onesimo yuko wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Umeona huyu hapa? Baba yake anaitwa Onesimo. Lakini Onesimo mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi? Baba yako yuko wapi? Eh? Umeona mwili wa baba yake haupo, mwili wa baba yake, mwili wa baba yake, mwili wa baba yake, lakini wewe unatembea na baba yake. Haleluya. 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 Tuna Yesu. Mnamwona Yesu leo? Eh? Mnamwona Yesu leo? Nauliza swali lingine. Mnamwona Yesu leo? Mnaona mwili wa Yesu leo? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Mwili wa Yesu ndio mimi.
Ndio.
Kanisa ndio mwili. Sasa kama kanisa ni mwili wa Yesu, huwezi kuwa na mwili wa Yesu hauna jina lake.
Yeah.
Si ndio? Ndio maana sisi hapa duniani tunasema kanisa mwili wa nani? Tunaitwa kwa jina la Haleluya. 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 Sasa hii mtu akitaka kumwona Yesu kwa leo ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio unamdhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akakufanya kuwa chombo cha kupata heshima, chombo kilichosafishwa, chombo kilichotakaswa, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo ya kumfaa. Haleluya. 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 Kwa hiyo wewe hapa ni chapa ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakikutazama wewe ndio unamtazama Kristo. Swali, unamfaa? Unamdhihirisha? Unamthibitisha? Eh, ndio jirani yako unamthibitisha? Unamthibitisha? Tabia ya Yesu anaiona kwako?
Wanaiona? Nauliza, wanaiona? Tamaa za ujanani umezikimbia? Hamsharati nyinyi kweli hapa? Eh? Hamgusi vile vikombe virefu? Eh? Hamzunguki mbuyu kule? Sikiliza nikwambie, kama Belshaza alivyoandikiwa kile kitanga pale, kwa maana Mungu alichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakuchukia wewe, na si mwingine atakayekuchukia ni Yesu, kwa sababu wewe unaitwa kwa jina lako, alafu yatangaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakapokuja, umeniona mimi hapa nilipo? Huyu ni mkono gani? Na huyu ni mkono gani? Haleluya. Alafu mataifa yote watakusanyika mbele, si ndio? Anasema atawabagua kama mchungaji abaguavyo nini, si ndio? Ataweka mbuzi mkono, si ndio? Na kondoo mkono. Alafu atasemaje walio mkono kulia? Alisemaje? Walio mkono wa kulia aliwaambiaje? Eh? Wa mkono wa kulia aliwaambiaje? Eh? Si hata leo kuna watu wakikupa kitu cha mkono wa kushoto unasema nimekudharau. Kwani yote si mikono? Kwani mkono wa kushoto una udharau? Eh? Si yote ni mikono? Kwani kitu cha mkono wa kushoto kinadharauliwa ukipewa? Mkono wa kushoto unaonyesha nini? Ni udhaifu. Na mkono wa kulia unaonyesha nini? Ni nguvu. Mkono wa kulia unaonyesha heshima. Mkono wa kulia unaonyesha thamani. Sasa mwambie jirani yako, wewe ni mbuzi, wewe ni kondoo. Wangapi wanampenda mbuzi hapa? Eh? Wewe ni mbuzi, wewe ni kondoo? Eh? Eh? Hebu ngoja niangalie kama wewe ni kondoo, hauna fimbo fimbo.
Ziko ndani. Kondoo hapigwi.
Kondoo apigwaje? Lakini mgongo wa mbuzi una vifimbo vibaka vibaka, yani vya alama alama, vikovu kovu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Apendaye dhambi ana mapigo mengi. Sasa ngoja nikwambie, sisi leo hapa ni wanadamu, si ndio? Hutaweza kuona alama za fimbo, sawa? Lakini kama ni mbuzi, haleluya, fimbo zetu, mapigo yetu yanaonekana katika roho. Sisi neno ndio linalokupiga. Haleluya. Sasa neno likikupiga, kwani linaonyesha alama kwenye mwili? Katika roho, yaani yule mtu wa ndani ndio atakuwa na maalama alama. Sasa Yesu akija ataona tu mbuzi yuko ni huyu hapa, ana maalama alama ukao. Usiwe kanisani kama mbuzi, usiwe kanisani kama Belshaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe kanisani kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Uwe kanisani kwamba wewe ni chombo cha nani? Chombo cha heshima, chombo cha kumpatia Bwana Yesu heshima. Unapotembea kwamba wewe ni mtu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu anayeheshimiwa duniani huko uraiani, mtu anayeheshimiwa hivi unamwona anatembea ovyo ovyo, anaingia kila mahali, anakula kila mahali, anaongea na kila mtu, ana watu maalum wa kuongea, ana mahali pa kutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mwenye heshima, yani kama ana heshima, daladala hapandi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwe mtu wa kufanya nini? Wa heshima. Jisamini. Sio kila mtu kukuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hata kuvaa uvae kwa heshima, kwa adabu. Muulizeni Yakobo, watu wake walipowasafisha, walipobadili nguo zao, walipotupa miungu yao, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nitawafanyia jambo moja, siwaambii lini, lakini siku hiyo kila mtu atacheka. Nitawafanyia. Mnapenda niwafanyie? Mje muone surprise eh? Andrew, unapenda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe na mimi ni vyombo vya Bwana. Mwambie jirani yako, wewe ni chombo. Ndio maana kama ni chombo, kama unahubiri hapa, uhubiri uonekane wewe ni chombo kinachomfaa. Kama unaimba hapa, uonekane unaimba chombo kinachomfaa. Kama unaomba hapa, unaomba uonekane wewe ni chombo kinachomfaa. Kama unaongoza hapa, uonekane chombo kinachomfaa. Usionekane unatufaa sisi hapa tu, lakini huko kwingine wewe ni kicheche. Hufai. Bwana Yesu asifiwe. Kama hufai, ipo siku watu watakufuatilia wajue huyu anaingia wapi kusali. Wakigundua huyu anasali hapa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tumeelewa mpaka hapo kwamba wewe ni chombo cha nini? Jikimbie tamaa, ukafuate na nini? Na imani, na amani, na upendo. Haleluya. Na wale wamwitao Bwana kwa moyo. Sasa unakuta kutwa nzima uko na watu ambao hawamwiti Bwana kwa moyo, si watakuchafua, si watakunajisi hao? Maana wao kila muda ni mazungumzo mabaya, ni habari mbaya, ni mawazo mabaya. Haleluya. Ni kutazama picha mbaya. Na sasa hivi adui mwingine wetu ni simu tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu naye simu huyu naye ni mtu asiyekuwa na moyo safi. Mtu anafika mara anasema mimi sipendi kuwa karibu na wapendwa, sipendi kuwa karibu na wapendwa. Hivi wewe kama unawakimbia wapendwa, maana yake wewe ni mbaya. Ninyi hamuoni matabaka ya makazi. Ukiona mahali mtu wa dini fulani ameendelea kukaa, utakuta watu wa dini hiyo hiyo wanajazana pale. Ukiona mahali mtu wa kabila fulani amejenga mahali fulani ameenda kukaa, utaona kila nani taarifa ikija au mtu akitaka kusafiri kuja, kamuulize mtu fulani. Ukifika, yani watu wa kabila hiyo hiyo au watu wa ukoo huo huo wako eneo. Kama nataka kuamini, nendeni Kitunda. Si ndio? Kitunda wamejazana watu gani? Kwa nini? Walianza kukaa Mkuria kule. Alafu nenda Kinondoni, wamejaa wanani? Wachaga. Si ndio? Haya, nenda Temeke, wamejaa wanani? Temeke. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Hata kwenye makanisa unakuta sasa hivi ndio iko roho. Kama kuna kabila fulani mchungaji, wanauliza mchungaji ni kabila gani? Wewe hatuulizi kabila kwa mchungaji. Yesu ni mchungaji wa makabila. Mimi hapa ni mchungaji wa makabila. Muulizane hapa mko makabila mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabila yangu ni Mngoni, au kabila au jina lingine linaitwa Wamanda. Maana Wangoni kuna kabila moja ndogo wanaitwa Wamanda. Lakini mimi sikuokolewa ni wachunge Wamanda. Niliokolewa ni wachunge waliomwamini Yesu. Kwa hiyo ukija kanisani usije na ukabila. Haleluya.
Haleluya. Hatuna ukabila hapa wala ukanda. Hapa kabila yetu sisi ni Wakristo. Haleluya. Na ukanda wetu sisi ni wokovu. Haleluya. Haleluya. Bahati mbaya hatuna nchi, bali nchi yetu inafanywaje? Na mji wetu unafanywaje? Unaandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakaingie watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, walio chini ya uso wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninampenda kila mmoja, ninamheshimu kila mmoja, namthamini kila mmoja, namjali kila mmoja, namsikiliza kila mmoja, namhudumia kila mmoja. Haleluya. Haleluya. Uwe umesoma, uwe mwenye cheo, haujasoma, wewe ni haujaenda shule, lakini wewe ni mpendwa. Wewe ni ndugu. Wewe una thamani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sio Belshaza alitukuza miungu ya dhahabu, alitukuza miungu ya miti, alitukuza miungu ya mawe. Haleluya. Mungu wetu ni huyu, naye ni nani? Ndio tunayemuinua hapa. Tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen, amen. Oh Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen, amen. Bwana Yesu nampenda. Amen. Hebu tumshukuru Mungu kwa maneno hayo machache. Tuombe, tumshukuru Mungu, tuseme asante. Baba, tunakuinua wewe Mungu wetu na Mfalme, tunaitukuza jina lako Yesu Kristo, Mungu ambaye Bwana uliyetuokoa, uliyetuita katika ufalme wako Bwana, tunakutukuza kwa sababu unastahili. Umetupa neema hii Mungu. Asante Bwana kwa sababu leo umefundisha nasi, kwa maana sisi ni vyombo vya kupata heshima, ni vyombo vya thamani, ni vyombo ambavyo Mungu umevichagua kwa ajili uvitumie, kwa maana ya kwamba miili yetu ni mali yako, kwamba kila mmoja aweze kuthamini, kwa maana kila mmoja mwili wake asiutumie kama atakavyo, bali autumie kama Bwana atakavyo. Kama vile ambavyo mke aolewavyo, ndivyo ambavyo kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu tusaidie, ili hakika matumizi ya maisha yetu Bwana tutumike kama inavyokupendeza. Kila mmoja Mungu aonekane ni chombo kinachokufaa Bwana, chombo cha kupata heshima, chombo kilichotengwa, chombo ambacho Mungu kimesafishwa, kimeoshwa, kimetakaswa kwa jina la Yesu. Takase kila mmoja Mungu wetu aliye hai, maana umesema Bwana watakase katika neno na neno lako ndiyo kweli. Basi Bwana Yesu, neno lako ndiyo kweli na ndiyo kweli inayotutakasa. Tutakase Bwana, ili hakika tuambiwe ukweli, tufundishwe ukweli, ili ututakase, ili utubadilishe, ili tukae chini ya mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoinuka kutuchafua, kila mpango unaoandaliwa kuchafua maisha yetu, kuchafua roho zetu, kuchafua akili zetu, kuchafua miili yetu, kuchafua maisha yetu, Bwana utuone ukitutetea Bwana. Simama ukatutetee, simama kila mmoja ndani ya kanisa afurahi katika maisha ya wokovu, asitumike kinyume cha matumizi ya Mungu, akafuate haki, asikimbie tamaa za ujanani, akafuate haki, akafuate imani, akafuate amani, akafuate na upendo na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kila mmoja apate kutambua, apate kujiona na yeye ni mtu ambaye ametengwa, na atambue namna ya kujitenga na wale ambao wasiomwita Bwana kwa moyo safi, wasije wakamchafua. Badala ya dhahabu kung'aa ikafifia. Mungu tukuone katika hili, tusaidie tushinde, tusaidie tufaulu, tusaidie tung'ae, tusaidie tuonekane machoni pako tunapendeza siku zote. Mungu wetu asante kwa jina la Yesu, kwa sababu tu vyombo ambavyo Bwana umetutakasa kwa ajili ya kila kazi iliyo njema ikufaayo. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Tuendelee kinachofuatia, kiongozi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuseme asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Tupate nyimbo hata moja. Tupate nyimbo moja. Haleluya. Ya sifa, nyimbo moja ya sifa.